Tunataka tukatatue tatizo la ajira. Nimewapa mifano miwili vijana wenzangu. Mfano wa kwanza ni kulinda ubunifu wa uanzishaji wa biashara ndogo ndogo kama hizi. Tutakwenda kuzilinda kisheria, tutaziwekea mazingira ya kuwezeshwa kukopesheka katika mabenki. La pili, nimewaambia kuhusu ardhi. Rasilimali inakopatikana katika ardhi ya kwako, iwe ya kwako iwe wamerithi, yakipatikana madini pale chini, sio biashara wewe kufukuzwa. Kama ametokea mwekezaji, alete pesa zake, alete mitambo yake, alete mtaji wake, akwambie wewe cha kwako ni ngapi, ukae pembeni zichimbwe, upewe mlungula wako. Tuone kama tutazalisha vijana matajiri kwenye taifa letu. Dhahabu iko kila mahali, kila mahali nchini dhahabu, kila mahali. Lakini tunakuwa masikini kwa sababu hatuna sera inayotulinda vijana, inayotulinda wazawa kunufaika na rasilimali hiyo. Ninawaomba sana mniamini. Nawaombeni vijana wenzangu mniamini, nikatekeleze ilani hii. Ina mambo mengi. Kijitabu hiki kama nikiwaachia mkakisoma ndio mtaelewa nini Chaumma tunazungumza na nini Chaumma tunawaahidi wa Tanzania. Hakuna bla bla humu. Humu hakuna porojo za kujenga madaraja ya juu kwa juu wakati wa Tanzania tunakufa maskini. Apite nani? Mnasema mnatujengea sisi wanyonge, kumbe mnajijengea nyinyi. Hapana. Na ndio maana kote ninakopita nimewaambia nitavaa suti siku nakwenda kuapishwa. Nitavaa suti siku nakwenda kufungua bunge. Baada ya hapo nitavua suti, ngoma ni t-shirt na jinzi, nitaungana na vijana wenzangu usiku na mchana tuinyooshe nchi hii, nchi inanyooka.
Niwaambie wazee wangu na vijana, Maramba ni ya kwetu, Mkinga ni ya kwetu, kilichoko ni cha kwetu, madini yaliyoko ni ya kwetu, rasilimali zilizoko ni za kwetu. Miundombinu mibovu ambayo tunayo ni kwa sababu hatujawahi kutumia sanduku la kura ipasavyo. Tunaishi hivi kwenye vumbi hivi miaka 65 ya uhuru, lakini tukiwa tumebagazwa na umaskini mkubwa na kero nyingi na mateso mengi na makaburi yetu yakiongezeka usiku na mchana kwa sababu tumeshindwa kutumia sanduku letu la kura. Ninawaambia hivi kwa uchungu sana. Ninaongea haya kwa uchungu sana kwa sababu tunaendelea kufa na kuzikana kila siku. Tunawazika mama zetu, tunawazika watoto wetu, tunawazika baba zetu, tunawazika vijana wetu kwa sababu ya hali ya umaskini uliotengenezwa ili tuuishi na tuone ni kawaida. Mimi ninawaambia sitachoka kuja ili kuwaeleza umuhimu wa kupiga kura kwa usahihi na umuhimu wa kulinda kura zenu kwa usahihi ili kuleta maendeleo. Hakuna malaika atashuka, hakuna kiumbe atashuka kutubadilisha isipokuwa sisi wenyewe. Tunazungumza, tumekuja kwa sura ya Chaumma. Chaumma tuna mipango na ilani nzuri sana ya kuweza kuwatetea vijana katika nchi hii, ya kuweza kutetea rasilimali zetu katika nchi hii, ya kuweza kutetea haki zetu katika nchi hii kwa kupitia ilani yetu ya Chaumma. Chaumma tunasema tunatoa kipaumbele kwa vijana, kwa sababu vijana kwa asilimia kubwa tuna miaka mingi ya kuendelea kuwepo kuliko baba zetu. Vijana tuna haki kwenye nchi hii, kwenye ardhi ya nchi hii, tuna haki kwenye madini kwenye nchi hii, tuna haki ya kupata shule bora na elimu bora, tuna haki ya kupata ajira, tuna haki ya kufunguliwa miundombinu ya kibiashara ili maisha yetu yawe bora. Tuna haki, sio ombi, ni haki. Lakini haya yataendelea kuwa ya adimu sana kwetu kwa sababu tumekuwa tukiendelea kupiga kura kwa kiushabiki, tunafanya mambo kiushabiki, tunaendelea kuumia kiushabiki, tunapewa t-shirt, tunapewa 5,000 tunapewa vitu vidogo vidogo visivyolingana na thamani ya tulionayo. Na tunaweza mkitupa sisi nafasi. Leo amekuja hapa rais wangu anayegombea kupitia Chaumma, kijana mdogo mwenye maono na vision na mitazamo, mwenye dhamira na nia safi ya kusimama na kuiongoza nchi hii kwa namna tofauti. Tunaye kijana rais ambaye amekuja leo, ana nia njema ya kusimamia nchi hii na kuhakikisha Badilika. Uamuzi unabaki kwenye mikono yenu. Ni nani mnamchagua? Sisi Chauma tunasema tuchagueni. Sisi Chauma tunasema tupeni nafasi, tupeni nafasi tuwafanyie kazi.